Tanzania oye! Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, meza kuu yote, washiriki wote mlio kwenye ukumbi huu na wote mnaofuatilia kwa mtandao, itifaki imezingatiwa kadri ilivyotambulishwa na Katibu Mkuu wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Jingu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nikukaribishe sana kwenye ukumbi huu, kwenye mkutano huu wa mwaka wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambao ni mkutano wa kwanza wa kihistoria katika nchi yetu tangu mashirika haya yaanze kufanya kazi na nchi yetu. Asante sana kwa kutenga muda wako na kuja hapa. Mheshimiwa Rais, mashirika haya yana uongozi wake kama ulivyosikia kwenye taarifa za watangulizi wangu, ambalo ni baraza kifupi NACONGO, National Council of Non-Government Organization hapa kwetu Tanzania. Uongozi huu umeingia madarakani Julai 2021 tarehe 10, na ndio ambao wamefanikisha mkutano huu wa kihistoria uwepo hapa leo. Wamefanya kazi kwa kasi mpya wakiongozwa na mwanamama mahiri kabisa ambaye ni mwenyekiti wao Dr. Lilian Badi. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza majukumu yao hawa NACONGO wameenda kwa kasi kubwa, wameshafanya vikao, wamejiratibu sana, na hata jana wamefanya semina elekezi ya kueleweshana nini wao watafanya kwa nafasi yao na serikali itafanya nini. Na kama ulivyosikia hapa, Dr. Jingu amewasilisha na kuonyesha takwimu nzuri kabisa za umuhimu wa wadau hawa katika taifa letu, ambao umuhimu wao umeenda kwenye sekta zote za nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tumewapatia jana tuzo na vyeti vya shukurani wale wajumbe walioratibu kusimikwa kwa baraza hili la NACONGO jipya ambao walifanya uongozi kwenye kipindi cha mpito. Naomba tuwapongeze tena kwa makofi, maana haikuwa rahisi kufanya kazi hii, ilikuwa na changamoto nyingi. Hivyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu muda ni mfupi, naomba niseme kwamba wamewezeshwa kujua sheria, kanuni, sera na miongozo pamoja na misingi yote ya uwazi na uwajibikaji, waende vipi na sisi kwenye kipindi cha uongozi wako wa serikali ya awamu ya sita tuweze kufikia malengo ya serikali. Mheshimiwa Rais, mashirika haya ni mengi, natamani niyataje yote, muda na wenyewe hauruhusu. Kwanza waliowezesha shughuli hii ifanyike na ambao wameendelea kuwezesha siku zote, shirika la Legal Service Facility, Plan International, Restless Development, Save the Children, Water Aid Tanzania, SNV Tanzania, Abbott Fund Tanzania, Willows International Tanzania, Action for Community Care, Comprehensive Community-Based Rehabilitation in Tanzania, Management and Development for Health, MDH na Pelam Tanzania. Wengine ni Freedom House, Pact Tanzania, Turkish Maarifa Foundation, Frankfurt Zoological Society, World Education, Kivulini Women Rights Organization, Pastoral Women Council, Africa Academic for Public Health, People Development Forum, Project Concern, Legal and Human Rights Center, Tanzania Mental Action, Tanzania Youth Alliance, Tanzania Human Rights Coalition, Foundation for Civil Society, Stitching IDH Sustainable Trade Initiative, Speed Print Limited Tanzania na Telecommunication Company Limited TTCL. Ndio wamefanikisha mkutano huu kwa kiwango kikubwa. Naomba tuwapigie makofi. Mheshimiwa Rais, tunayo tuzo iliyotajwa hapa ya kutambua umahiri wako katika uongozi. Umeonyesha ujasiri, uwezo, uthubutu wa kufanya mambo kwa kisasa kabisa kwenda na ulimwengu wote. Sisi kwa umoja wetu humu ndani na wadau wote ambao hawakuweza kufika hapa, tumeona tukupongeze, tukupe hii tuzo kutambua kazi kubwa unayoifanya Lakini ikizingatia kuweka misingi ya ufanyaji kazi za ujenzi wa taifa kwa usawa wa kijinsia. Tumpongeze Mheshimiwa Rais. Uongozi wako unafuta kabisa ile dhana ya kusema kwamba hawa ni wale, hawa ni wale kule. Unaonyesha kabisa wazi kwamba kila mwanadamu aliyeko hapa anaweza, na sisi wote tulioko humu umetuwezesha kufata nyayo hizo za kujiamini. Kwa hiyo tunao heshima kukabidhi tuzo hii. Ninapoenda kukabidhi tuzo hii Mheshimiwa kwako, ninaomba kutambua uwepo wa watu mashujaa waliofanikisha hichi kitu, kusukuma hii ajenda kila siku maswali kule bungeni. Kwanza ni Mheshimiwa Neema Lugangira mbunge, kwa ridhaa yako nampa sekunde moja aje aseme neno akusalimu tu, pamoja na Mheshimiwa mbunge Stanislaus Nyongo, huyu ni mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya huduma za jamii bungeni. Naomba mkimbie wakati nakwenda kuchukua tuzo ya kumkabidhi Mheshimiwa Rais.
Haya, brass band tujiandae kwa fanfare wakati Mheshimiwa Waziri, na makofi mengi na vigelegele. Makofi na vigelegele.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kipekee kabisa napenda kwanza kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, na wewe kama mwenyekiti wetu wa CCM Taifa kwa kutambua mchango mkubwa wa NGOs na kutenga nafasi mbili katika viti maalum kwa ajili ya kuwa na mbunge wa viti maalum NGOs Tanzania Bara na mbunge wa viti maalum NGOs kwa upande wa Zanzibar. CCM oye! Mheshimiwa Rais, napenda sana kukupongeza wewe kwa namna ambavyo unatuongoza, na napenda niwaambie wanaazaki wenzangu, tunayo fursa adhimu na tunapaswa tujivunie, maana tumempata Mheshimiwa Rais aliyemsikivu, Mheshimiwa Rais aliyemwelewa, lakini Mheshimiwa Rais ambaye ni mwanaazaki mwenzetu. Mheshimiwa Rais anaielewa sekta ya Azaki. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kwenye sekta hii na naamini kabisa pasi na shaka jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anaweka za kuweka mazingira wezeshi kwenye sekta zingine, atafanya hivyo pia kwenye sekta yetu ya Azaki, kwa sababu sekta ya NGO ina mchango mkubwa sana kwenye maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kipekee sana na kwa heshima kubwa na unyenyekevu, napenda kuwasilisha ombi moja maalum kabisa kwako, ni kwamba katika hii kampeni ya kupambana na COVID-19, serikali ishirikiane na hizi NGOs ambazo ziko ngazi ya jamii, maana tuko karibu na jamii na tuko tayari kushirikiana na wewe. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, na kuahidi kwamba sekta ya Azaki tuko na wewe bega na bega kwa bega, na sekta ya Azaki tutakuwa sehemu ya historia yako na mafanikio yako. Mama Samia oye! Asante sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote, kwa niaba ya Kamati ya Huduma na Maendeleo ya Jamii, nichukue fursa hii kukufikishia salamu kutoka kwa wajumbe wote na bunge zima, lakini vile vile kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa unayoifanya na hasa kukaa leo na haya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Mheshimiwa Rais, tuko pamoja na wewe na nakuahidi tutashirikiana na haya mashirika yasiyokuwa kiserikali katika kuhakikisha yanatimiza malengo kwa kupeleka huduma kwa Watanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi.